Na mtazamaji wa Ngasa Online TV, karibu sana, ikiwa leo ni tarehe 11 Januari ya mwaka 2022, ikiwa leo ni Jumanne tulivu kabisa. Niko hapa na kuletea magazeti katika kurasa za mbele, na leo mkononi mwangu naanza na gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa, Makonda atajwa kesi ya Mbowe, Ben Saanane, Kabendera, Tito nao waibuliwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Raia Mwema. Kiti cha Ndugai mnyukano mkali, 9 wajitokeza, Tulia Masele ndani. Habari hiyo pia ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Raia Mwema. Watoto wawili wafariki ndani ya gari, habari hiyo ipo katika ukurasa wa 5. Hatma ya Sabaya Januari 14, habari hiyo ipo ukurasa wa 9. Kabudi Lukuvi nina kazi nao, asema Samia, habari hiyo pia ipo katika gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo. Nikiachana na gazeti la Raia Mwema na kamata gazeti la Wamachinga. Rais Samia awapa kazi mpya Lukuvi Kabudi, asema ataka wamsaidie kuwasimamia aliowateua, awakata ngebe walioanza kueneza maneno ya upotoshaji. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano wa dharura SADC. Habari hiyo pia ipo katika gazeti la Wamachinga. Majaliwa yaita mataifa makubwa kusaidia Afrika athari za Uviko 19. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2. Dr. Tulia asema rais si tu kiongozi wa serikali, ni mkuu wa nchi. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Na achana na gazeti la Wamachinga na kamata gazeti la Jiji. Lukuvi Kabudi bado wapo sana. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Serikali yaje na mbinu mbadala ya tatizo la ajira. Habari hiyo pia ipo katika gazeti la Jiji. Masele Tulia wajitosa kumrithi Ndugai. Habari hiyo ipo katika gazeti la Jiji. Mawaziri wapya kupigwa msasa Januari 13. Habari hiyo ipo katika gazeti la Jiji. Rais hafananishi na viongozi wa muhimili mingine, asema Tulia. Habari hiyo ipo katika gazeti la Jiji. Na kamata gazeti la Mwananchi. Mjadala nafasi za Lukuvi na Kabudi ni hatua ya Rais Samia kuweka hadharani atakayowatuma baada ya kuwatoa kwenye waziri. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2 hadi wa 3 gazeti la Mwananchi. Maisha mapya ya Ndugai bungeni, habari hiyo ipo katika gazeti la Mwananchi. Mapya tukio mtoto kudaiwa kumuua mama yake, habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Nyumba ya familia yabomolewa da kisa deni la shilingi 300,000, habari hiyo ipo katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Mahakama yakataa kupokea sare za JWTZ, habari hiyo ipo katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Tanzania Leo. Samia awapangia kazi Lukuvi, Profesa Kabudi amaliza utata na kuacha katika uteuzi, awaapisha wateule aliowateua, asema. Habari hiyo ipo katika gazeti la Tanzania Leo. Vigogo CCM wachukua fomu kumrithi Ndugai, Tulia Masele Kunambi Nkana Chamani wafunguka. Habari hiyo pia ipo katika ukurasa wa 2 gazeti la Tanzania Leo. Uamuzi mdogo kesi ya Sabaya Januari 14. Habari hiyo ipo katika gazeti la Tanzania Leo. ACT wasema tujitokeze sherehe za mapinduzi. Habari hiyo ipo katika gazeti la Tanzania Leo. Mgeja ampongeza Samia uteuzi wa vijana. Habari hiyo pia ipo katika gazeti la Tanzania Leo. Nikiachana na gazeti la Tanzania Leo na kamata gazeti la Uhuru kweli daima. Rais Samia atoa ya moyoni. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Uhuru. Vigogo polisi kortini tuhuma wizi wa shilingi bilioni 1.2. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. Sera ya uchumi wa bluu ya Dr. Mwinyi inakisi falsafa ya mapinduzi matukufu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Naibu spika ongoza vigogo fomu za kumrithi Ndugai. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi aonya kauli tata za wanasiasa nchini. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Majira. Rais afichua siri ya Kabudi Lukuvi ni kuhusiana na kuachwa kwao baraza la mawaziri, walioapishwa kufundwa kesho kutwa, azitaka wizara zilizogawanywa zianze kujipanga kimiundo. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Radi ya ua wanne wakichimba kaburi. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Uamuzi kesi ya Sabaya wenzake 6 Alhamis. Habari hiyo pia nayo ipo katika gazeti la Majira. Mgeja ampongeza safu mpya walioteuliwa. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Yanga out Mapinduzi Cup. Habari hiyo ipo katika gazeti la Majira. Mbowe na wenzake washinda pingamizi. Habari hiyo ipo katika gazeti la Majira. Nikiachana na gazeti la Majira na kamata gazeti la Jamvi la Habari. Dr. Tulia aupiga mwingi. Habari hiyo ipo katika gazeti la Jamvi la Habari. Dawasa yatakata Chalinze. Habari hiyo ipo katika gazeti la Jamvi la Habari. Dr. Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano wa dharura. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Naachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Samia asema sijawaacha, afichua siri ya Lukuvi Kabudi kutokuwa kwenye baraza la mawaziri. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2. Vielelezo kesi dhidi ya Mbowe vya gonga mwamba. Habari hiyo pia ipo katika gazeti la Nipashe. Tulia ajitosa mbio uspika. Habari hiyo ipo katika gazeti la Nipashe. Binti waganga wa jadi mbaroni tuhuma kumuua mama. Habari hiyo ipo katika gazeti la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe, namaliza na gazeti la Habari Leo. Samia ataka kasi wizara mpya, atangaza kuwapa kazi maalum Lukuvi na Kabudi. Habari hiyo ipo katika gazeti la Habari Leo. Wana CCM 9 wajitosa uspika. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi, wanasiasa msifarakanishe wananchi. Habari ipo katika ukurasa wa 19 gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Mtazamaji, huo ndio mwisho wa magazeti ya leo nilokuwa nakusomea kupitia Ngasa Online TV katika kurasa za mbele. Mimi naitwa Abdallah Juma. Endelea tu kufuatilia Ngasa Online TV kwa magazeti kama haya. Kila asubuhi nitakuwa ninakusogezea katika kurasa za mbele. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.